Reli ya Nairobi kuelekea Nanyuki inatarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni na Rais Uhuru Kenyatta baada ya shirika la reli humu nchini kutangaza kuwa wako katika kipindi cha lala salama kwenye ukarabati wa reli hiyo itakayofaidi zaidi ya kaunti 6 eneo la Mlima Kenya. Hata hivyo, wasiwasi imetanda katika baadhi ya miji itakayopitia reli hiyo baada ya shirika la reli kuweka alama kuwa nyumba zitakazobomolewa kwa kujengwa katika hifadhi ya reli. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatuarifu zaidi.
Mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Ni king'ora cha gari moshi kikilia tena katika mji mdogo wa Chaka hapa Nyeri. Kwa vijana wengi wa kizazi cha sasa hii ni sauti geni, kwani kwa zaidi ya miaka 10 reli hii haijaguzwa na treni. Ni mwamko mpya hapa baada ya ukarabati wa reli hiyo yenye kilomita 274.
We want to export coffee, tea, cattle, wheat.
Well-priced service that will make us very productive indeed and very competitive.
Bidhaa zenu zitasafirishwa kutoka hapa kuelekea soko, pia malighafi.
Wavyele walisema mgeni njoo mwenyeji apone, lakini mwenyeji anakumbushwa kwamba mwana mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Sababu hasa ni kuwa ukaidi wa dereva wa gari moja aliyepuuza honi ya treni ulisababisha ajali leo.
Nataka niwakumbushe watu wetu kwamba hii ni hatari kubwa sana, manake train haisimami kama gari.
Hata hivyo, kilomita chache kutoka hapa tunabisha hodi Sagana. Hapa wameshika matama. Sababu hasa ni kuwa majumba kadhaa yamechorwa alama ya kuashiria kwamba mabuldoza ya bomoa bomoa yako njiani, na wanaliambia shirika la reli, asiyemjua simba hutazama mtegoe.
Na reli ilikuwa serikali ingine, hakuwa na tofauti kati ya wananchi na watu wa reli.
Ukarabati wa reli hii imegharimu serikali shilingi bilioni 3. Kufikia sasa shirika la reli limewekeza vyombo vya usafirishaji wa mizigo na watu mjini Nanyuki. Kufufuliwa kwa usafiri wa gari la moshi katika eneo la kati kunatarajiwa kuleta mabadiliko mengi hasa katika sekta ya kilimo ambayo ndiyo tegemeo kwa wakazi wengi katika eneo hili la kati. Melita Oletenges, NTV, Chaka.